Info Channel. Subscribe now.
Niaje? Niaje?
Safi.
Niko na Miss MUHAS, Miss Muhimbili University 2018 2019. Tunapiga naye story mbili tatu. Wakati umepanda kwenye stage, nilikuwa nimekuona unafanya zile tunaita catwalk, si ndio?
Yeah.
Za hatari, yani zile zile, yani ni serious, unaingia kwenye industry ya fashion na umishi na utaachana na masuala ya udaktari na unesi au?
Oh no, definitely siwezi acha masomo yangu ya udaktari. Being a doctor, specifically dentistry, has always been my passion. Lakini pia kufanya modeling and going the fashion industry pia ni passion yangu. So definitely na this plan kwamba I will do them both. I can definitely manage ninachoamini. Maana kuna ile interest kwamba I love the fashion industry. It has always been my thing. So definitely I won't abandon it ili kufanya other stuff. So I will be a doctor of my own. A doctor pia anafanya fashion.
Okay. Okay, umisi umekuongezea nini katika maisha yako binafsi?
Okay, being a Miss MUHAS, yani nilivyokuwa crowned as Miss MUHAS, ime open, naweza kusema kwamba ime open a lot of doors kwangu mimi. Maana I get more opportunities za kufanya fashion, like I do go for fashion au runway auditioning mbalimbali. Yani ile I've got to meet watu in the fashion industry, so I can see it's working. Yani it was like a door open kwangu mimi kufanya better stuffs kwenye the fashion.
Una watu wako wengi sana, una wazazi, una marafiki, una watu mbalimbali. Waliposikia kwa mara ya kwanza wewe ndio Miss MUHAS, nani alikushangaa?
So far hapana mtu. My greatest worry, yani nilikuwa nasema what will that think? Mama atasema nini? Lakini when I told them they were just this, yani walifurahi. Kasema wow, you did that, hongera. So it was the thing ambayo nilifurahia mwenyewe maana people were so supportive, wananisupport.
Leo tuko kwenye Freshers Night of Talent Muhimbili University. Unafikiri inaongeza nini kwenye taaluma za wanafunzi kufanya matukio kama haya?
Okay, having events kama hizi kwanza kabisa ni njia moja ya kuwa refreshed. Kwa hapa MUHAS shule ni ngumu, a lot of stuff, so watu wanakuwa na ile tension ya shule. Kwa hiyo kwa event kama hii inasaidia pia kurefresh, na pia tumeona people na talents kibao, watu wameimba, watu wameperform, dance, yani a lot of stuff. Kwa hiyo inawasaidia watu ku recognize their talents, kwamba wasibase tu kwenye shule, wafanye pia other stuffs ambazo they can do katika maisha yao. Unajua kutoka kimaisha sio lazima shule tu.
Yes.
Definitely. So you look on what you can do more, what you can do best, you use your talents, and that's it.
Shukrani.
Thank you.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.